Wewe ni nani wa marehemu?
Dada wa marehemu.
Ilikuwaje sikio? Ni taarifa gani ambazo wewe ulizipata siku ya tukio?
Mimi siku ya tukio nilipigiwa simu nikaambiwa mdogo wako amepigwa. Mdogo wako amepigwa. Nikasema sawa. Kwa hiyo nitawapigia ndugu zetu simu niwaelezee hilo jambo. Kwa hiyo ilipofika kesho asubuhi kama mida saa 9 nikaona naletewa mdogo wangu na bajaji. Nilifika hapo nje na mamangu mdogo akanambia toka nje, mdogo wako ameletwa hapa mgonjwa. Nikamwambia sawa. Nilipotoka nje kumwangalia kwenye bajaji amekaa lakini ameegemea hivi. Sasa nikawauliza wale watu, huyu mmemleta mnasema mgonjwa, mbona yuko hivi? Mbona namuona kama hatikisiki wala simuoni kama mapigo ya moyo, nikimwangalia kama mtu nani, hamna. Ikabidi nianze kumuita Mwajabu, Mwajabu, kimya. Wale waliomleta nikaanza kulia, wale waliomleta akasema, dada usilie, huyu bado mzima, wewe cha msingi hapa lete hela ya bajaji tulokodi kule 20,000 hadi kumleta hapa na hela nyingine tumkimbizie hospitali. Kwa hiyo mimi nikaingia ndani nikatoa 35,000 nikawapa wale 20,000 na 15,000 nyingine wakamkimbizia hospitali. Lakini mimi nilikuwa simuelewi, namuona kama vile sijui mdogo wangu, yani nikawa yani sijui nisemeje, kama sina kusema kama yule mzima. Ikabidi nimpigie simu dadangu mkubwa, nimwambie dada, huko ameletwa mdogo wetu Mwajabu, lakini kaletwa na bajaji, lakini nikimwangalia wanaomleta wanasema mgonjwa, lakini mimi kila nikimuita haitiki dada, huku nalia, na kila nikimtikisa hatikisiki, ila wameniambia wanamkimbizia hospitali Mkuranga au walomleta. Dada ikabidi aseme sawa basi, ngoja niwapigie na ndugu zako wengine. Ndio akawapigia simu, kukaa akatoka hapa alivyoondoka na bajaji akapanda na mamangu mdogo na ndugu zetu wengine. Kufika huko mama mdogo na huyo ndugu zetu wengine wavulana, nikauliza vipi huko mlipofika, na tunawasiliana kwenye simu. Ndio tumeshafika hapa, wamempokea madaktari. Nikakaa, kuna ndugu mtoto wangu mwingine akawa ananipigia simu, anauliza huyu eti anaitwa Mwajabu nani madaktari? Nikamwambia anaitwa Mwajabu Selemani. Ana miaka, kazaliwa mwaka gani? Nikamwambia kazaliwa 83. Sawa. Nilipomaliza napo nikakaa tena kidogo, akanipigia tena, wameshampokea, wameingia naye ndani madaktari. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo wamempokea, wameingia naye ndani. Kwa hiyo kama labda wamemweka odini, atakuwa ameenda naye odini. Basi akatangulia kurudi yule mwingine mvulana. Yule mama mdogo alibaki huko huko, akasema yule yuko na mapolisi, wanaelezea tukio. Kwa hiyo mimi nimekaa hapo kidogo, namuona yule mama mdogo anarudi. Nikamwambia vipi mama mdogo ameshampokea? Mama mdogo nikamwona anaanza kulia. Mwajabu hayupo tena duniani. Ndio basi na mimi ndo nikaanza kulia, mara na kina dada wakawa wanakuja.
Umesema aliletwa na bajaji. Je, pengine wale ambao walikuwa wamemleta walikuambia hasa kitu ambacho yeye kinamsumbua?
Wale walisema hivi, huyu Mwajabu amepigwa na huyo mzazi mwenzake. Amemkuta tu amekaa sehemu, akamvamia, akaanza kumpiga mpaka sisi tukataka kugombana naye, tukasema kwa nini unampigia nini huyo mtoto wa kike? Lakini yeye akawa nini amemvamia, akawa amempiga. Kwa hiyo alipompiga ndo alipomjeruhi, sisi tukamchukua tukampeleka kupata huduma ya kwanza, kwenda kuchoma sindano tetenasi, maana aling'ata ng'ata.
Na nyinyi katika kumwangalia mlikuta sehemu yote ana majeruhi?
Mkononi.
Ni jeraha la aina gani?
Mimi nilipoliangalia naona kama mara kama kamwagiwa maji ya moto, mara sijui ndo kama kang'ata, sijaelewa, lakini naona ngozi imevuka ya mkono, alafu mkono umejaa.
Pengine kabla ya hapo Mwajabu alishawahi kuwapa taarifa zozote kuhusiana na huyo mzazi mwenzie?
Kabla ya hapo Mwajabu alivunjwa mkono na huyo mzazi mwenzie, na mpaka mimi manake hapa Mwajabu mimi nilikuwa nakaa naye, tuna mama yetu anaumwa ndani tunamuuguza, kwa hiyo Mwajabu ndo alikuwa ananisaidia kumuuguza, ila akawa ananiambia dada, una mwenzako mkono wangu ulivyokuwa hivi umelemaa, yaani yule mwanaume Mungu atamlani yule, na kila ninapomuona mimi namuogopa mwenzio, na ukikutana naye sasa anapenda kukufanyia fujo. Nikamwambia basi huyo jazali nayo mimi dada simfuati, lakini yeye tu kila anapokuona anataka kukufanyia tu fujo. Ndio hicho alichokuwa ananiambia.
Na pengine mlishawahi kuchukua hatua yoyote? Ni mzazi mwenzie. Mtoto yupo hapa au mtoto yuko wapi?
Mtoto inasemekana alimchukua toka na miezi 9 kampeleka kwao huyo mwanaume huko.
Alimchukua lini yani?
Manake mimi alivyomchukua, lakini mwenyewe ananiambia mwanangu sasa hivi toka alivyochukuliwa na baba yake dada, sasa hivi atakuwa na miaka 4, amemchukua miezi 9.
Kwa maana hiyo nyinyi kipindi hiki chote mlikuwa hamna mahusiano mazuri na ndugu yenu ili awape mustakabali kuhusiana na huyo mtoto.
Huyo Mwajabu tulikuwa tuna mawasiliano mazuri na anaelezea, lakini jinsi ya kumpeleka sema, kwa sababu kule kwa yule mwanaume mimi sipajui dada, sijai kwenda hata siku moja, hata sijui mwanangu nafanyaje hadi nimpate, lakini nitahangaika tu tutampata.
Kwa mpaka sasa hivi kuna jitihada zozote ambazo mnazifanya ili kusudi muweze kumpata mtoto?
Ndio tulisema hivi alivyopatikana huyo mtuhumiwa, tulikuwa tunataka tunaombi kama ana ndugu zake labda jamaa washikiliwe, ili mradi waturudishie tu yule mtoto.
Huyo mwanaume anaitwa nani?
Alikuwa ananitajia anaitwa Shabani.
Shabani nani?
Simjui, mimi nasikia tu anamuita mwenyewe Shabani.
Haukuwahi kumuona?
Nilimuona zamani siku moja tu, kwa sababu mimi na Mwajabu, mimi huku nimekuja namuuguza mama na Mwajabu ndo anakaga na mama, lakini mimi nakaa Gongo la Mboto.
Na mtoto alikuwa anaitwa nani mtoto?
Cha usiku
Cha usiku nani?
Shabani
Na kwa kipindi hiki huyo mtoto atakuwa na umri gani?
mwenyewe ndo aliniambia juzi juzi atakuwa dada ana miaka 4,
Na alimchukua akampeleka wapi?
akasema kwao Kigoma.
Akutaja Kigoma na sehemu gani?
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.